Hapa nchini wamepewa matumaini na kampuni ya YONO inayojihusisha na ukusanyaji wa madeni kuwa sasa ni wakati mwafaka wa kuagana na umaskini kupitia msako mkali utakaoendeshwa na taasisi hiyo kama ilivyokuwa katika ukusanyaji wa madeni kwa watu wanaodaiwa na serikali. Mkurugenzi mtendaji wa YONO Scholastica Kevela ameelezea kuwa kwa sasa mipango ya kampuni hiyo ni kushirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA ili kuhakikisha wasanii wanafaidika kupitia kazi zao za sanaa na serikali inaingiza mapato yake. Kevela amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa albamu ya kwanza ya kanisa la Rehoboth inayojulikana kwa jina la Damu ya Yesu, ambayo inajumuisha nyimbo 8 zilizotungwa na kuimbwa na msanii wa kike Lilian Kimbo.
Maskini sio fungu lenu, kwa sababu nyinyi mnaimba nyimbo mbalimbali, mnaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, mnaimba nyimbo za kulitukuza taifa, mnaimba nyimbo za amani. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba na nyinyi umaskini sio fungu lenu. Ndio maana YONO Auction Mart kupitia kupata tenda TRA inajaribu kuwatafuta na inawatafuta kwa bidii sana wale wezi wa kazi zenu za kisanii wanaouza kazi zenu za kisanii pale Kariakoo kwa njia ya wizi bila kupata kuwa na stika TRA.
Albamu hii imebeba nyimbo ya damu ya Yesu inanena mema. Njoni mataifa yote, njoni niwaeleze, damu ya Yesu inanena mema kwa mataifa yote, koo hadi koo. Ina maana naeneza injili kupitia nyimbo zangu za injili. Damu ya Yesu inanena mema.